Wakati wote lolote aweza kufanyika. Sasa niweke msimamo kidogo. Niweke msimamo kidogo. Kwa sababu najua vyovyote vile ofisi ya msajili imejipambanua kwamba tuna uadui. Na ilinitamkia haiwezi kufanya tofauti na ilivyotaka nifanye. Ilivyotaka nifanye nitaeleza hapa. Na nikuandae mapema yeyote ananifuatia. Ni kwa ufupi kabisa. Haka topic inazungumza kwa ufupi kabisa. Nikuandae mapema. Sehemu kubwa ambayo ofisi ya msajili ilitaka nifanye kwa mujibu wa neno la Mungu siwezi kufanya. Kwa mujibu wa neno la Mungu siwezi kufanya. Nasema haya nikimaanisha na nikijua inawezekana nitafungwa, sababu siwezi kutumia lugha na nikaririwe nieleweke. Siwezi kutumia lugha, inawezekana nitazuia kuabudu. Nataka unisikie kila unayenifuatilia kwa kusudi lolote. Unisikilize, unisikilize. Kila unayenifuatilia kwa kusudi lolote unisikilize. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka yoyote, mwenye cheo chochote, mwenye nguvu zozote, mwenye uwezo wowote aliye na uwezo wa kunizuia kuabudu. Hakuna aliye na uwezo wa kunizuia kukusanyika kwa ajili ya kumwomba Jehova Mungu aliye hai. Iwe Mungu ataniokoa au hataniokoa, lakini hayuko mwanadamu yoyote, awe rais, awe waziri mkuu, awe waziri wa mambo ya ndani, awe msajili, awe mkuu wa wilaya, awe mkuu wa mkoa, awe RPC, awe OCD, hakuna mwanadamu, hakuna, na hajazaliwa na hatakuja kuzaliwa anayeweza kunizuia kuabudu. Hayuko. Ila naweza kufungwa, naweza kufungwa, hilo nakubali. Naweza kuteswa, hilo nakubali. Naweza kuuawa, hilo nakubali. Ila msiponifunga, kama mna haki yoyote kisheria, kwa mujibu wa tafsiri zozote za kisheria, msiponifunga au mkanifunga mkaniachia, mtanikuta hapa kwenye madhabahu hii, mtanikuta hapa kwenye ibada hii. Yaani hilo sisubiri kibali cha mtu. Nimepewa kibali kutoka kwa Jehova Mungu aliye hai, ili nisimame hapa nionye makosa ya watu, ili nisimame hapa nikataze maovu ya watu, ili nisimame hapa niwahamasishe watu kumwomba Mungu na kumtazama Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninakutangazia na kujulisha yeyote mwenye makusudi yoyote, mwenye nguvu zozote, si Tanzania tu, hata Umoja wa Mataifa. Nasema hivi, kunifunga mnaweza, kunidhuru mnaweza, kuniua mnaweza, isipokuwa moja tu, hamwezi kunizuia kufanya ibada hapa. Hapa kuharibiwa panawezekana, kuvunjwa panawezekana, kuchomwa moto panawezekana. Jambo moja tu, damu yangu itamwagikia hapa. Baada ya kuchoma moto, kuvunjwa, kuzungushiwa utepe mwekundu, Mimi nitakuja hapa, nitapatikana hapa, marungu yoyote nitapigwa hapa, mateso yote nitateswa hapa, na kama si hapa nitatokea hapa, nitaanza kupigwa hapa mpaka nitakakopelekwa. Na ni jambo moja, usikie sawa sawa, sina hatia. Ujasiri wangu, sina hatia. Sitaki kuwazungumzia hawa waliokaa hapa kwamba na wao watakuwepo au hawatakuwepo, ila mimi nitakuwepo. Vyombo hivi visipoondolewa, siku ya ibada nitavipiga, nitasema wewe ni Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ndiye mwamuzi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Vyombo hivi vikidhurika kwa namna yoyote, nitaimba kwa makofi, na yeyote atakayekuwa tayari kuteswa, kufungwa, kumwaga damu kwa sababu ya mateso ama maumivu ya anayejaribu kuzuia kuabudu. Nimekuonya, nimekuonya, nimekuonya. Najua Mungu amenyamaza, na sikwambia atafanya chochote. Shadraka, Meshaki na Abednego wasema tunajua Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa, hajaokoa mwanangu, anaweza siniokoa hata mimi. Kwa hiyo dhara na baya lolote mlilonia kulifanya, inawezekana hiyo, msipate shida, inawezekana kabisa. Dhara lote, kwa sababu najua ni dhara. Kama magereza ipo kwa ajili ya kutisha ama kuwafunga wanaoabudu, basi wakati na saa imefika. Ila nikitoka magerezani nitarudi hapa. Nimesema hivi, polisi fahamuni, yani kama mikono inawasha kuua, kupiga, kutesa mtu anayemwabudu Mungu, saa imefika, saa imefika. Mimi hapa ndo mtafanyia mazoezi hayo. Mimi hapa, mimi hapa ndo mtafanyia mazoezi hayo ya kuleta madhara haya. Nimesema siwasemei hawa wote, hawa walinifuata mimi, wote hawa walikuja watake niwasaidie maarifa ya nimewezaje kushinda uovu 1 2 3. Hawa na walio kwenye mitandao, kamera yetu nayo isionyeshe, lakini wamekaa watu kaza wa kaza, wako Telegram meeting, wengine hawaonekani. Pengine huyu aliye na simu hapa atapiga picha, alafu utakuja kuona kwa wale mtakaofuatia kile tutakachokuwa tumerekodi. Kwa hiyo tuna watu kadha wa kadha wanatufuatilia, tunafanya nao ibada, ni waumini wetu, wako kwa njia ya Telegram meeting, tunawaona, wanatuona. Injinia wangu anataka kushare kwenye YouTube huko ili muweze kuwaona walivyokaa, ili muweze kuwaona